Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna kila sababu na namna ya kusitisha mambo yetu yote, kazi zetu zote, shughuli na harakati zetu zote, pindi tutakaposikia kwamba anaswaliwa Mtume Muhammad. Hakuna shughuli mbele ya Mtume Muhammad, hakuna kazi mbele ya Mtume Muhammad, wala hakuna majukumu ya kujibebesha mbele ya kuswaliwa Nabii Muhammad. Niseme Nabii Muhammad ndiyo mpango mzima. Haya yote tunayoona, mafanikio duniani hapa, kaburini na kesho akhera, ni kwa ajili ya Nabii Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad kwa kumswalia yeye tanhalu bihi luqad, kama una vifungo vinafunguka, watanfariju bihi lkurab, na kama una dhiki ukimswalia Nabii Muhammad unapata faraja. Lakini watukdha bihi lhawaij, ukiwa una haja, una hitajio la jambo lolote hulipati, basi bisalati ala nabii watukdha bihi lhawaij. Huyu ndiyo Mtume Muhammad, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia yeye Nabii Muhammad, kul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambia ewe Nabii Muhammad umati wako kwa fadla zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa kuzaliwa wewe Mtume Muhammad, fabidhalika, kwa ajili ya hilo tu, falyafrahu, na wafurahike. Kufurahika ni huku kumswalia mtume kwa hudu, kupiga tu dufu, kupiga mizmari au zumar, kutamayuli yamina wa shimala. Hamna atakayeweza kufanyiwa hivi zaidi ya Mtume Muhammad. Kama leo tunaadhimisha watu tu from nowhere, hawafikii walau bijanahi baudha, usawa hata wa ubawa wa mbu kwa Mtume Muhammad, tukafanya masherehe, matafrija, ghasia, watu wakapiga mayowe. Naona wanasiasa sasa hivi kipindi cha uchaguzi eh? Kila mmoja yeye na chama chake anavyofurahi, lakini mmetazama juzi Simba Day, Yanga Day, imeleka vizuri walivyokuwa na mambo yao. Sasa watu wa mtume wetu sisi ni Mtume Muhammad, wao wakifanya vile hawana jambo, hawana malipo ya aina yoyote, huchoka wakalala taabani, na wengine wala hawalipwi kamwe, pengine wale wengine wa ndani ndani ndio wanaposho. Lakini sisi tukimswalia na tukamtakia rehma na amani Nabii Muhammad na tukapiga dufu tukapiga zumari na tukatamayan, wallahi tunalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bisalatihi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raha wa husnul wa yustaska al-ghamam. Huyu ni Nabii Muhammad sallallahu ala nabi. Wao haya hawapati. Kama huna mtoto mswalie Nabii Muhammad. Huna mke unataka kupata mke bora, mswalie Nabii Muhammad. Kama una matatizo nyumbani kwako, ndoa yako inalegalega, mswalie Nabii Muhammad. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ni ruksa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fadhila za Mwenyezi Mungu na kuzaliwa kwake Mtume Muhammad. Kwa ajili ya hilo watu na wafurahike. Aya inamalizika kwa kusema huwa khairun mimma yajmaun.
Kufanya hivyo, kumswalia Nabii Muhammad, kumtakia rehma Nabii Muhammad, kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Nabii Muhammad ni bora kulikoni tunavyovikusanya. Mali yako sio bora kama Mtume Muhammad. Almalu yanfadu, mali inakwisha. Watoto wako sio bora kama Nabii Muhammad. Nafsi yako wewe sio bora kama Nabii Muhammad. Wazazi wako sio bora kama Nabii Muhammad. Na hilo linathibiti kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume Muhammad ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Yani mimi na wewe nafsi zetu sio bora kama Mtume Muhammad sallallahu wa azwajuhu ummahatu, na wake za Mtume kwa heshima kubwa ni mama zetu. Hata maswahaba wale wake walioachwa na Mtume hawakuthubutu maswahaba kuwaoa kwa sababu ni mama zetu, mpaka leo wataendelea kuwa ni mama zetu. Huo ni utukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu malaika wa Mwenyezi Mungu yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma nani? Nabii Muhammad. Asa Mungu hakutaka wao yeye na malaika tu watosheke, akatoa amri kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, sallu alaihi wasallimu taslima, mtakieni rehma Nabii Muhammad na mumtakie amani Nabii Muhammad. Haya ndiyo mafundisho yaliyothibiti katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, lakini pia katika mafundisho yake yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nishukuru kwa kupewa fursa hii. Nimemwona Naibul Mudir Sheikh Muhammad bin Sheikh Abbas Abdurabbi amependeza kwa ajili ya Mtume Muhammad. Simama kidogo basi. Mashallah. Ayatu wassalam Sheikh Muhammad. Alhamdulillah. Kanzu nzuri, saa nzuri, kiremba kizuri, ukipiga idadi milioni 2. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.